Rais wa Senegal Macky Sall amekataa kuwania tena urais mwaka 2024 na hivyo kumaliza uvumi ulioenea kwamba atawania muhula wa tatu. "Muhula wa mwaka 2019 ulikuwa muhula wangu wa pili na wa mwisho," alisema katika hotuba kupitia runinga. Uvumi kwamba angejaribu kurefusha utawala wake umechochea machafuko mara kadhaa tangu mwaka 2021, huku makumi ya watu wakiuawa. Upinzani ulikuwa umeitisha maandamano mapya iwapo Bwana Sall angeamua kugombea tena, jambo ambalo wataalamu wengi wa sheria wanasema lingekiuka katiba. Katika hotuba yake siku ya Jumatatu usiku, Bwana Sall mwenye umri wa miaka 61 alisema, "Kumekuwa na uvumi wa maoni mengi kuhusu kugombea kwangu uchaguzi huu. Uamuzi wangu ukizingatiwa kwa makini, sitagombea kama mgombea katika uchaguzi ujao. Senegal ni zaidi yangu na imejaa viongozi wenye uwezo kwa maendeleo ya nchi," aliongeza. Hivi majuzi kumekuwa na hasira nchini Senegal kutokana na kuhukumiwa kwa kiongozi wa upinzani Ousmane Sonko kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kufisadi vijana. Maelfu ya waandamanaji waliingia katika mitaa miji kadhaa na takriban watu 16 waliuawa. Sonko anakanusha makosa yote na wafuasi wake wanasema kesi hiyo ilikuwa njama ya kisiasa ya kumzuia kushiriki kinyang'anyiro cha urais. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media vile vile. Kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.